Mwana wa Mungu, nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema na amani na utukufu vikufunike mahali popote ulipo. Ni yule yule mtumishi wa Mungu Joel Charles Mathayo. Ya, niko zangu kijijini nyumbani, nimeenda kwa dharura kidogo imetokea na msiba wa dadangu. Siku chache kadhaa nikuja kumuona, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ametoka na nilifanikiwa kurudi kuhudhuria msiba. Ndo niko kijijini kwenye harakati za mishemishe nataka kuondoka. Lakini asubuhi ya leo Roho wa Bwana ametaka niongee na wewe ndugu yangu mpendwa na mtazamaji wangu popote ulipo. Ujumbe ambao nimepata kwa siku ya leo au kupitia hili tukio ambalo limetukutanisha katika hii halaiki na hadhira hii kubwa kwa muda huu mfupi, nataka niongee na wewe mtu wa Mungu kwa asubuhi ya leo.
Onani.
Najua popote ulipo unaweza ukajiona uko salama sana, una amani sana, lakini nilikuwa nataka nitafakari na wewe kwa asubuhi ya leo kwa nilichojifunza na ujumbe nilioupata katika hii halaiki. Ndugu yangu, upate siku moja asubuhi tu, siku moja uamke, ukishaamka ama tu kupitia makaburini, pitia tu njia za makaburini, utazame jinsi haya makaburi yalivyo. Unajua haya makaburi ukiyatazama yanaongea, yanazungumza kitu. Pitia tu makaburini kule, usiende kufanya ibada yoyote au kufanya nini chochote makaburini. Wewe pita tu yale makaburi yanakufikishia ujumbe, kuna kitu yanazungumza, yanaongea. Ukitoka hapo, pita tu kwenye maodi ya hospitali, pita tu hospitalini kwenye maodi, angalia tu wagonjwa walio kule hospitalini. Utaona wengine wanateseka na magonjwa makubwa zaidi. Unaangalia watu walivyo wanateseka vitandani, wamelala. Kutoka hospitalini, tafuta tu muda uhudhurie ajali yoyote ile iliyotokea, ukawe mshuhuda wa wale wahanga walioumia na ile ajali. Unaona, ukishatazama wale, ukishahudhuria ile ajali ukaiangalia ile ajali, ina ujumbe, ina kitu ambacho inazungumza kwako, itakupa tafakari. Ukitoka hapo, siku nyingine pata muda huo, muda uende tukatembelea kituo cha watoto yatima, uone wale watoto wanavyoishi kwa shida na tabu, kuishi bila wazazi wao. Ukitoka hapo, nenda mahakamani, hudhuria, maana mahakamani kuna ruksa akaenda kusikiliza mashauri na kesi mbalimbali. Nenda kasikilize kesi zinavyoendeshwa mahakamani, uone watu wanavyoteseka mahakamani, uone watu wanavyofungwa mahakamani bila makosa. Hii mifano yote niliyokupa hii, maana yake ni nini? Ndugu yangu, huko naishi uraiani, wewe sio kilema, wewe sio yatima, wewe sio mgonjwa kitandani, hujafungwa mahakamani, wewe sio mfungwa, uko huru, ni mzima wa afya, unafanya kazi zako kama kawaida. Mwambie Mungu asante, mshukuru Mungu. Ujumbe wangu wa leo, shukurani, mshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu kuna watu wana tabu zaidi ya hizo ulizonazo wewe. Ikiwa mzima wa afya unatembea, unaishi kwenu au kwako, hujazwa kitandani, wewe sio kilema, sio yatima, mwambie Mungu asante. Kuna watu tayari wameshalala makaburini, kuna watu wako hospitalini wanaumwa, ni wagonjwa, kuna watu kila siku wanapata maajali, kuna watu ni mayatima, kuna watu wamefungwa, wengine wamefungwa kwa makosa yao ya halali, kuna wengine wamesingiziwa, maisha yao ni magumu kule. Mwambie Mungu asante. Huu ndio ujumbe ambao Roho wa Bwana ametaka kwa siku ya leo niweze kushare na wewe. Tafakari pamoja nami, kaa chini ufikirie, umemlalamikia Mungu mara ngapi na umemlipa kitu gani wewe Mungu? Ni mangapi wewe ambao Mungu umemfanyia? Una haja ya kusema asante Mungu. Nikutakie neema na baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.